Mimi Temeke, niko Temeke mimi.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa katika kijiwe cha Mwembe Yanga. Siasa za vyama vingi, siasa za vyama vingi zinaangaziwa hapa kupitia Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles, ndio rais wa wapiga ngenga wote hapa nchini Tanzania. Wapo hapa wana CCM, wako wana Chadema na wako wasio na vyama. Zinapigwa ngenga hizo hizo za siasa. Na kuhakikishia kama una kijiwe chako na wewe kinapenda ngenga za siasa, unaweza kunifuata Instagram na Facebook kwa jina la Samson Charles. Tukaja tukayajenga.
Aha. Tuhamie kwa mwana CCM mwingine hapo.
Mimi naitwa Bandu Baba Family Bay. Nasema wapinzani wanachokiongea naona muda mwingine kwa sababu sio kwa sababu ndio maisha, si ndio nini? Kwa sababu gani?
Maisha yao kuongea.
Mbowe alikuwa ana upinzani mkubwa sana Mbowe. Nani huyu nani huyu nani huyo? Huyu mtaja hapa sasa hivi nani? Huyu alikuwa nani? Huyu alikuwa madini, mambo ya madini, anasimamia madini nani? Zitto. Zitto alikuwa na nguvu sana Zitto. Lakini Zitto serikali wakampa mambo ya madini yote asimamie yeye. Lakini tangu nasikiliza mambo ya madini alivyosimamia yeye, sijapita tena Zitto kuongea. Kwa hiyo inaonekana wapinzani kelele zao zinakuja nyingi, bado ya sehemu ya riziki ili maisha mengine yaendelee. Tunarudi tena katika upande mwingine wa pili. Kwa mimi maoni yangu binafsi, Bandu Baba Family Bay. Pongea watu pushe sisi ili tufanye kazi na marekebisho yote tunatakiwa tuyafanyie nini kazi. Kimfano kama kata ya nani ili huu mkoa wa Pwani, haiwezekani mbunge akawa mmoja anakopa anazidiwa. Kuna sehemu zingine mimi mwenyewe naweza kwa macho yangu naenda kutoa barabara mbovu. Kwa hiyo kama sehemu kama hizi hapa, maoni yangu sehemu wenzangu na Rais Samia kana kamati yako huku Pwani mweke majimbo mengine, mweke majimbo, muongeze watu ili wafanye kazi. Kwa malalamiko ya wananchi wanavyoongea, yani huku Pwani, yani ni mbunge ni mmoja tu mpaka anaenda mpaka Mkamba. Mbunge ni mmoja tu Ulega. Kwa hiyo inakuwa serikali inatuangalia wapinzani wanapoongea, tunawapa nafasi ya kuongea kwa sababu kuna vitu vingine. Mbunge kama huyu wa Pwani anashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tumuongezee majimbo.
Bado baba, wapinzani walihitaji kuhusu mkoa wa Pwani kidogo.
Mkoa wa Pwani, ndugu mtangazaji, mkoa wa Pwani kwanza una majimbo 9. Mojawapo jimbo la Kisarawe. Ni miongoni miaka 64 ya uhuru, hawana barabara ya lami hata hii. Ukitoka pale Mlandizi kwenda Maneno Mango kilomita 65, unakuja Chole Msanga, unakuja Kisarawe mjini. Barabara ya lami katika jimbo la Kisarawe ambayo zinakata 17. Kuna umaskini wa kutupwa. Barabara za lami hakuna miaka 64 ya uhuru, ambaye hawa wanaweza kujipigania, wanasema kwamba tunatenda demokrasia. Katika mkoa wa Pwani una majimbo 9. Kiufupi ni kwamba ndugu mtangazaji, kwamba nchi hii kwamba kuna wabunge watakaye kwenda Dodoma 401 ifikapo Oktoba tarehe 29. Leo siku mbili hizi tatu watakaa kamati ya CCM kwa ajili kupitisha wagombea wabunge. Tunajua namna ambavyo walivyopita. Mfano jimbo la Temeke kuna Mariamu Kisangi. Jimbo la Kisarawe kuna Suleiman Jafo. Leo anaenda kwenye mwaka wa 20 anayekuwa mbunge, lakini hakuna lami aina yoyote katika jimbo la Kisarawe ambaye ina kata 17, kata 17. Ninachotaka tukuseme kwamba na support kwamba katika ugawaji wa majimbo, kwanza ugawe katika majimbo katika mfumo wa kanda, usio katika mfumo wa kisiasa. Mfumo wa kanda maendeleo yatakuja kwa kasi. Huu mfumo wa kisiasa kwamba anaenda kutengeneza maslahi yao kule Dodoma, sio kwa ajili ya kuwatumikia wananchi.
Bado baba unaungwa mkono, lakini swali kubwa wapinzani walikuwa wanakuuliza, wewe unaona demokrasia imeimarika?
Nasemaje? Wao wanavyotupush sisi kama wanadamu tumechukua nchi, ina mambo mengi katika nchi hii. Kwa hiyo leo katika mambo mengi, unaweza kufanya mambo yote kwa wakati mmoja, vitu vinakuwa vigumu. Kwa hiyo tunavyotupusha wapinzani, tunawafanyia kazi. Wapinzani wanapopusha tunawafanyia kazi. Kwa hiyo tunafanyaje kazi? Ndio mimi kama mwana CCM nataka naomba viongozi wangu wa CCM kuna baadhi ya vitu waviangalie. Tunavyowapa wapinzani tunavyoongea vitu kama hivi tuvifanyie kazi na mambo mengine yaendelee. Lakini Pwani kama wapinzani wanapoongea kama tujafanya tunawapa nafasi ya kuongea. Kwa hiyo mambo mazuri mengi tutafanya. Haikuna vitu vingine tukitenda kwa kuyafanya, wapinzani tunawapa nafasi ya kuongea. Tunaomba wana CCM na kiongozi wetu Samia yafanyie kazi ya mambo kabla ya uchaguzi.
Aha. Bwana, nimekutana na mwana CCM anayependa wapinzani yani. Anapenda sana jinsi ambavyo wapinzani wanapiga kura mnawapushi. Karibu sana John bwana.
Kadi yangu hapa mpiga.
Bwana, huyu ni mpiga kura na kichinjio hiki hapa.
Bwana wewe mpiga kura, unasemaje kuhusu demokrasia imeimarika?
Mbovu bado. Ukiangalia Temeke, barabara mbovu, barabara tangia za mkoloni, zunguka Wailesi, Mkoroshini, kanda zote, kata zote, barabara ni mbovu. Kwa nini? Mbunge aliyopita, wabunge wa CCM Chama cha Mapinduzi, nikiwa mpiga kura, mimi na hakika sababu natembea Temeke, mimi Temeke niko Temeke, mimi nasoma shule ya Temeke la kwanza mpaka darasa la 7. Hapo barabara ni mbovu, elimu imeshuka chini, michezo imeshuka chini, mazingira ni mabovu. Leo hii Dar es Salaam hii hapa kwa sehemu hamna umeme, ukienda Goba
Ngoja,
kila rais akija madarakani, barabara, barabara, watu hadi barabara, watu wanakula, watu wanataka maendeleo kwanza, sio barabara.
hiyo inaingilianaje na demokrasia kuto kuimarika ama kuimarika?
Ndio maana kwamba demokrasi imeshuka, uelewe Tanzania unashuka, uelewe.
Hebu tumsikize mzee wetu. Mwaka 1960 alijiunga TANU kuja CCM.
Kwa jina naitwa Omar Selemani Msumi, mzaliwa Mkamba, mkoa wa Pwani, lakini nimekulia Tandika hii. Toka mwaka 2006 nilikuwa TANU Ligi. Enzi hiyo TANU Ligi. Nimekwenda kwenda mpaka nikawa mwenyekiti wa wazazi. Nikaendaenda nikaacha, nikawa mwenyekiti wa chama kwa miaka 15. Unaelewa? Mkoa huu wa Dar es Salaam. Ukiangalia hapo enzi ya zamani mtaa huu kuna barabara kila sehemu. Kila sehemu barabara safi, lami. Lakini ukiangalia katika jimbo la Temeke hili hamna wabunge wanaweza kuthamini kujua nchi yetu kwenda pale kulala, kuchukua posho na kuondoka. Sasa ninasema sasa hivi wabunge wanayekwenda kule, naomba angalie barabara, maana barabara hazistahili hata kidogo. Tena jimbo la Temeke ndio limesauliwa, hata mabwana wanajua, mkuu wa wilaya wanajua, madisi wanajua, hata wenyewe wazee wanajua, hata yule rais anajua.
We Rafael, unaweza ukawa ni mwana CCM kuzidi mzee Omari toka mwaka 1960 ambaye anakuambia haoni kama demokrasia imeimarika.
Mzee Omari yuko sawa kwa sababu chama chetu kuna maeneo ambapo kidogo tuna sisi sio malaika.
Mnahitaji reform. Mnahitaji reforms.
Siwezi kuzungumza hivyo lakini sisi sio malaika. Sasa
Bwana, leo mbona kama macredit yanaenda kwa wapinzani? Naona kama wapinzani wanachukua pointi 3 za muhimu.
Tunataka tu
Mweke sawa kwamba nyinyi ni chama mnaoweza kupokea maoni.
na kuyafanyia kazi.
Swali la mtu kama Gideon anaweza akakuuliza, kwa nini sasa kama unajibu hivyo, kwa nini sasa msiondoke mwapishe?
Kura zinaamua. Kura zinaamua.
Kwa hiyo mna mapungufu ila mnapendwa.
Yaani hatukatai mapungufu, sisi sio malaika. Mtangazaji, hakuna chama ambacho hakina mapungufu, isipokuwa tulichokifanya tunachukua maoni ya watu tunatengeneza.
Mheshimiwa mtangazaji, nashukuru sana kwa kunipa pointi 3 huyu jamaa. Ndio maana nasemaje, hapo kiniambia mambo ya demokrasia Tanzania mimi nakataa. Hapo ni mambo ya ugandamizaji. Umeona? Ni mambo ya nini? Ya ugandamizaji. Ingekuwa demokrasia, mpinzani akiwa mpinzani wa ukweli atafanyiwa fiti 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 fiti, hata kama alikuwa na biashara zake, kwa sababu ni mpinzani. Wewe mara hujalipa kodi, mara hujafanyeje, siku ya siku
Sasa mtangazaji, samahani, lakini kama mtu hajalipa kodi, kama unalipa kodi,
Sikiliza kwanza, unisikilize kwanza.
kama unalipa kodi
Wewe mheshimiwa mwana CCM, mfano wangu mimi natolea, ukiwa mpinzani wa ukweli, mpinzani wa ukweli kwenye nchi ya Tanzania utafanyia chochote kile, lazima utarudi CCM.
utadaiwa kodi.
Ukirudi tu CCM, biashara zako utafanya, utaendeleza huko huru. Ukiwa tu mpinzani, ulikuwa unalipa kodi, unasingizia una biashara fulani, hujalipa kitu fulani, siku ya siku utainua mikono juu, bwana, nachukua fomu narudi CCM, tuone kama utafuatiliwa tena. Ndio maana nasema Tanzania demokrasia ya kweli haipo.
7 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Endelea kutucheki kupitia 0683 80 29 66 0683 80 29 66, na maoni yako nayaona kwa wingi kweli kweli, kwa wingi kweli kweli hapo. Huyu anasema tunachohitaji sisi wa Tanzania ni gesi ijazwe kwa shilingi 12,000 au 10,000.
Badala ya shilingi 22,000 ya sasa. Hakuna mtu asiyetaka kutumia gesi, na pia uniti za umeme zishushwe hadi shilingi 50 ili Watanzania wote tutumie majiko ya umeme na gesi, haswa sisi wananchi wa Kilimanjaro, kijiji cha Uswa Machame, Mbwera huko, inaitwa Makere. Makere ameandika kamua tetee kijiji chake kabisa. Safi sana, asante kwa ujumbe wako pia Makere Makere, kutokea Kilimanjaro huko Tanzania.
Makere Makere.
Fundi vingamuzi Haji Maramba Muhamed wa Maramba, Tanga, anasema kwangu mimi mkaa ni muhimu. Anasema kuna mapishi kama ubwabwa yenye kufunika mkaa. Sawa, huwezi pikia makande. Kwa hiyo wanaotumia kuni na mkaa wanatumia nishati inayoita umechanganya.